Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Alhamdulillah ala kulli hal, thumma salatu wassalam ala rasulillah wa man wala wa ba'd. Tukiendelea katika al-umniyat, matarajio, matakwa ya mwanadamu, tumeona namna Qur'ani ilivyotufundisha, namna ya Sunna ilivyotufundisha, vipi tutakuwa tuwe ni watu wenye kutaka nini na tutake vipi. Leo tutaona kaifa yataamalu almuslim ma'al umniyat, vipi Muislamu ataamiliana na yale matarajio yake. Vipi utapambana na matarajio yako? Jambo la kwanza, kila Muislamu ni lazima, kila nani Muislamu ni lazima atambue kwa nini nimekitamani hichi. Baada ya kuwa ameweza kutambua kwa nini nimekitaka hichi, ndio pale sasa ataanza kufanya bidii na kupambana na azma kubwa ya kuweza kukitaka kile anachokitaka. Na hapa pia tunapatia wasia wazazi ya kwamba mtoto wako lau Allah atamwafikia asome mpaka amalize form 4, baada ya hapo amepita vizuri, ataka kusonga mbele, usimchagulie na kumlazimisha kwamba lazima usome kitu fulani, hasha wakala. Kwa sababu ikiwa yeye hakukitaka kile ambacho kwamba wewe ulichomlazimisha akisome, basi itakuwa ni matatizo tu moja kwa moja, kwa sababu hata kuwa na malengo na kile unachomwambia haelewi. Lakini ukimwacha yeye mwenyewe akielewa na akitaka kile anachokitaka kikiwa ni kizuri, atakuwa na bidii nacho kwa sababu ana malengo nacho. Kwa hivyo jambo la kwanza ni lazima kwa kila Muislamu awe na malengo kwa kile ambacho kwamba anachokitaka. Ikipatikana malengo ndio itapatikana ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilipokelewa na Abu Huraira akisema, almu'minu alqawiyyu khairun wa ahabbu ila Allah min almu'mini adh-dha'if wa fi kullin khair, rawahu al-Imam Muslim. Mu'min qawi, strong, mwenye kupambana, mwenye ambaye kwamba hakubali kushindwa, huo ndio mu'min ambaye kwamba anayependekeza kwa Allah tabaraka wa taala, mu'min ambaye kwamba hakati tamaa. Kwa hivyo jambo la kwanza ni lazima ujue kwa nini nataka hiki. Baada ya hapo ndiyo uanze kuweka bidii. Jambo la pili ni al-amal. Ni lazima baada ya kuwa umejua kwa nini nimetaka hivi, ni lazima sasa uanze kufanya mikakati. Lazima uweke mikakati na kuwa na bidii katika ile mikakati yako. Angalia mfano mzuri wa Rabi'atu bin Ka'b al-Aslami radhiyallahu anhu, tamanna umniyatun kabiratun. Rabi'a bin Ka'b al-Aslami, kama ulama tarikh wanapotuambia, alikuwa ni katika mmoja wapo ambapo kwamba alikuwa ni mtu fukara, mtu alikuwa na hali duni. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam akamwambia, isal, omba chochote nitakupatia, kiwa ni cha dunia ni cha akhira, nitamwomba Allah. Omba chochote wewe, niambie chochote unachokitaka. Akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, uridu, nataka kuwa na wewe peponi. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anamwambia, hadhaka huwa, nicho peke yake, hakuna kingine. Anamwambia ni nataka kuwa na wewe peponi. Mtume anarudia tena mara ya tatu, hakuna lingine, ni hilo peke yake.
Anamwambia ndiyo ya Rasulullah, ni hilo peke yako, nataka kuwa na wewe peponi. Angalia, kwa kuwa alikuwa na matarajio makubwa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamwambia nini? A'inni ala nafsika bikathrati sujud. Kitu muhimu cha zaidi, nisaidie mimi moja kwa moja, utakuwa rafiki na mimi, lakini ili niweze kukusaidia uwe pamoja na mimi ndani ya janna, basi fanya nini? Ni nakithirisha kuswali sana. Unaona al-amal, kwamba hauwezi kufikia malengo yako, huwezi kufikia unachokitamani bila ya bidii. Kama ulama wanavyotuambia kwamba dunia darul asbab wal amal, dunia ni nyumba ya sababu na amal, lazima tufanye. Ukitaka kula lazima ukafanye kazi, ukipata unga lazima uwashe moto upike, ukimaliza kupika lazima upakue ule, mpaka yote yote ni bidii. Ni kuonesha kwamba huwezi kufikia katika malengo yako unayoyataka, ni lazima ufanye bidii. Ndio Allah anasema walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, wale watakaofanya bidii kwetu sisi. Muona bidii mwanzo inayotakikana, sawa. Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema law annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulihi la razakakum kama yarzuqu at-tayr yaghdu ghumasa ruh bitwana. Akitoka ndege yutoka akiwa na njaa, muona amefanya sababu, amefanya amal, amefanya bidii ya kutoka, kisha Allah naye akampa. Kwa hivyo ni lazima na mimi na wewe, ili kuweza kufikia malengo yetu, ni lazima tufanye juhudi na bidii kuweza kufikia yale malengo yetu. Jambo la tatu, ulama wanatuambia ni arridha bilqada'i watatallu ila ma inda Allah. Ni lazima uwe ni mtu ambaye atakayeridhika kwa mipango ya Allah, kwa sababu usiporidhika na mipango ya Allah hakuna kitu kitakachobadilisha mipango ya Allah. Lakini ukiridhika, Allah anatuambia nini? Ukiridhika na ile qadar na kile kitakachokupata, innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab, Allah anawalipa wale wenye kusubiri wanapopatikana na matatizo ajri ambayo kwamba hakuna anayejua idadi yake ya thawabu zake isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Lazima katika kupambana na kuamiliana na yale unayoyataka matarajio yako, ni lazima uwe na kitu ambacho kwamba kinachoitwa kuridhika. Angalia mraatu Firaun Asia alipokuwa yuko chini ya mwanamume ambaye kwamba ni Jabbar, mwanamume ambaye kwamba alijiita mimi ni nani? Mimi ni Mungu, ana rabbukumul a'la. Lakini juu ya yote hayo matarajio yake makubwa mwanamke kama huyu akawa yako kwa nani? Kwa Allah tabaraka wa taala. Allah anatuambia nini katika Al-Qur'anul Karim, katika suratu Tahrim, wa daraba Allahu mathalan lilladhina kafaru imra'ata wa daraba Allahu mathalan lilladhina amanu imra'ata fir'aun idh qalat rabbi ibni li 'indaka baytan fil janna wanajjini min fir'auna wa 'amalihi wanajjini min alqaumi dhalimin. Unaona matarajio yake yalikuwa ni makubwa mbele ya Allah tabaraka wa taala, kwamba yuko katika kwa mwanamume ambaye kwamba hamtambui Allah, mwanamume ambaye kwamba hamjui Allah, lakini anamwambia Allah, anasema wa daraba Allahu mathalan lilladhina amanu imra'ata fir'aun idh qalat rabbi ibni li 'indaka baytan fil janna wa najjini min fir'auna wa 'amalihi wa najjini min alqawm dhalimin. Allah alipopiga mfano wa uongofu alipiga kwa nani? Kwa mwanamke. Na alipopiga mfano wa upotofu pia alipiga kwa nani? Dharaba Allahu mathala lilladhina kafaru imra'ata, dharaba Allahu mathala lilladhina kafaru imra'ata Nuhi wa imra'ata Lut, wa dharaba Allahu mathala lilladhina amanu imra'ata Fir'aun. Naona mwanamke ana nafasi kubwa sana ya kubadilisha umma na ana nafasi kubwa sana ya kuongoza ama kuupoteza mwanamke. Ndio maana kwamba ulama wakawa wanatuambia kwamba mwanamke ndio ni nini? Ni madarasa. Mwanamke akisilihi, akiwa mwanamke wa kisawasawa, basi atatoa generation ile ikiwa sawasawa. Lakini ikiwa yeye mwenyewe hajielewi ni nani, Wala hajui thamani yake ni gani, basi unatakaofuata nao utakuwa kama yeye tu. Ndio yule mmoja katika ulama anasema, katika shuara anasema, mashatausu yauman bikhtiyali, siku moja tausi alitembea kwa maringo, wakallada banuhu, watoto wake nao pia wakafanya nini? Wakamfuatia nyuma yake, kawa nao wanatembea kwa maringo. Kisha yule tausi akageuka nyuma, akamwambia mbona nyinyi mnatembea hivyo? Akasema wewe ndio ulianza na sisi tukafanya nini? Tukafuata. Kwa hivyo yule mzazi haswa mama yule yuko mbele pale, ikiwa hakusilihi na wale uko nyuma, jahazi lote litafanya nini? Litazama, kwa sababu yeye mwenyewe hakusilihi. Kwa hivyo ni lazima turidhike kwa kadari Allah, na vile vile pia ni lazima tuwe na matarajio. Katika yale matarajio tulionayo, tuwe na matarajio kutoka kwa nani? Kutoka kwa Allah, kwamba hichi ninachokitamani kitafanya nini? Kitakuwa. Jambo la nne, ni lazima Muislamu awatamanie Waislamu wenzake mazuri na ahuzunike yale mabaya atakayofikia nani? Waislamu wenzake. Ndio Anas bin Malik radhiallahu anhu anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwatuma watu 70 kutoka kwa Ansari, sawa, yuqalu lahum alqurra yaqrauna alquran wa yatadarasuna fil masjid. Ilikuwa watu hawa wakaitwa qurra, wasomaji wa Qur'ani, watu 70. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawatuma kwenda kuwafundisha Uislamu watu wengine. Asema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam, Anas bin Malik anasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwatuma watu 70 katika Ansari, yuqalu lahum alqurra yaqrauna alquran wa yatadarasuna bil-layl wa kanu bin-nahari yajiuna bil-ma'i fayad'unahu fil masjid wa yahtatibuna fayabi'unahu wa yashtaruna bihi at-ta'ama li ahli suffa wa lilfuqara'i faqutilu qabla an yablughu al-makana faqalu Allahumma balligh alayna nabiyyana anna qad laqina faradina anka wa radita anna. Qala Anas qanata Rasulullah sallallahu alayhi wasallam shahran hina qutila alqurra fama ra'aytu Rasulullah hazina huznan qattun ashadda minhu. Akhrajahu al-Bukhari. Anas anasema kwamba hawa watu 70 walipokuja kutakwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, walipokuja kuombwa, ukisoma katika tarehe utaona wakamwambia bana tupatie we watu ambao kwamba watakaotusaidia kwenda kutufundishia dini kule kwetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa wale watu 70. Walipofika njiani wakauliwa wote watu 70 wale, si ndio? Hadithu Raji kama sijakosea katika sera. Hawa mabwana wakamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, mfikishie salamu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba sisi tumeuliwa kabla hatujafika kule tunapofanya nini, tunapokwenda, na tumeridhia na hili tulilolipata. Anas bin Malik anasema kwamba sijawahi kumuona Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akihuzunika kwa jambo ambalo kwamba lililompata kama alivyohuzunika kwa kuuliwa hawa watu 70. Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam ahuzunike na watu hawa? Kwa sababu ilikuwa kazi yao wao ni kusoma Qur'ani usiku, na itakapofika mchana wanakwenda kukata kuni, wanauza, kisha wanakuja kuwasaidia wale ahlu sufa. Ahlu sufa ni watu walikuwa wakiishi katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, walikuwa ni maskini, wakiwasaidia na akiwasaidia wale mafukara katika ule mji. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akahuzunika kwa sababu hao watu walikuwa hamu yao kubwa ni kuwasaidia Waislamu wenzao. Kwa hivyo na mimi na wewe, ili tuweze kufika katika malengo yetu au kuyafikia malengo yetu, ni lazima tuhuzunike dhiki itakavyowapata Waislamu, na vile vile tufurahie tutakapoona kheri inapowafikia Waislamu, ndio tutaweza kufika katika yale malengo na sisi tunayotaka. Allah tufikishie katika yale matarajio yao tunayotarajia, ikiwa ni ya kheri na ikiwa ni ya shari, Allah yabadilishe ayajalie kuwa ni matarajio mazuri. Mwenyezi Mungu waliyu dhalika wal qadir alayhi. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah.